Okay, bwana, tukiendelea kuzisoma takwimu za siku kwa siku kuhusiana na viingilio, lakini pia mwendelezo ama takwimu ya tiketi ama mauzo ya tiketi kuelekea mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahli Tripoli, mechi ya marudiano na mechi ya raundi ya pili katika kuhakikisha kuitafuta nafasi ama tiketi ya kufuzu hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Bwana, Simba Sports Club wamezidi kutupa update kila muda unapozidi kwenda, na tunapewa takwimu kutokana na mauzo ya tiketi pale kwa Benjamin Mkapa. Huenda mwitikio huu ukawa ama ukavunja rekodi, na rekodi ya Simba Sports Club ni kujaza ama kutengeneza ile inaitwa full house mapema kabisa siku ya mechi yao dhidi ya Al Ahli Tripoli. Sasa ukiachana na stori hiyo, kuna stori mob ama stori nyingi, lakini stori ambayo ina trendi kwa sasa hivi ni kile ambacho ameweza kushare nasi kocha Fadludavis ama ambacho ameweza kukiposti kocha Fadludavis kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ambacho ameweza kuposti ni kuhusiana na kikosi ambacho anatarajia yeye kukianzisha katika mechi hiyo, na watu wengi wameweza kujudge ama kuzua mjadala kutokana na kikosi hicho ambacho ama mabadiliko ambayo ameweza kuionyesha katika kikosi hicho ama mfumo ambao ameonyesha kutumia, na mfumo huo ameonyesha kumtumia Nouma ambaye anafahamika kama beki wa kushoto, na ameonyesha kwamba atamtumia katika namba 11. Hili litakuwa sio swala geni, tuliweza kulishuhudia katika mechi ya Taifa Stars ambapo Kibabage aliweza kutumika kama namba 11, lakini iliweza kuzua mjadala mkubwa. Tuachie maoni yako kuhusiana na issue hii na mtazamo wako. Asante sana, I'm out. Ciao.